Uchambuzi wa mfumo wa zoezi la ugawaji wa pembejeo za ruzuku kwa wakulima wa Manispaa ya Kahama umeiwezesha Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kudhibiti vitendo vya rushwa katika zoezi hilo. Mkuu wa Takukuru Mkoa wa Shinyanga Donasian Kessy hii leo amebainisha kwamba udhibiti huo umefanikiwa katika kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2022 hadi 2023 katika kata za Zongomera, Busoka na Mwendakulima na kubaini mapungufu kadhaa katika zoezi husika.
TAKUKURU Rafiki, ambayo lengo lake ni kushirikisha wadau wengi zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Pamoja na uwepo wa sheria, taratibu, miongozo ya utoaji wa pembejeo za ruzuku, ipo mianya katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa mwongozo ambayo inaweza kutumika kuwanufaisha baadhi ya wadau. Hivyo basi, baada ya kubaini uwepo wa mianya hiyo, TAKUKURU Shinyanga ilifanya uchambuzi wa mfumo wa utoaji pembejeo na mbolea za ruzuku katika kata tatu za wilaya ya Kahama ambazo ni Zongomera, Busoka na Mwendakulima na kubaini mapungufu katika zoezi hilo la ugawaji wa pembejeo za ruzuku. Baada ya mapungufu hayo kubainika, tulitoa mapendekezo kisha kukaa kikao cha washa na kuwashirikisha wahusika wa utekelezaji wa zoezi hilo na kuwekeana maazimio ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi na kupelekea zoezi hilo kufanyika kwa utaratibu uliokuwa umeweka.
Aidha, katika kipindi hicho jumla ya miradi 44 ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 5.1 ikiwemo ya afya, elimu, maji, ujenzi na mikopo ya asilimia 10 ilifuatiliwa na kubainika kuwa na dosari ndogo ndogo, hali iliyopelekea hatua mbalimbali kuchukuliwa ili kuziondoa dosari hizo.
Katika sekta za afya, elimu, maji, ujenzi na mikopo ya asilimia 10, ambapo jumla ya miradi 44 ya maendeleo ilitembelewa yenye thamani ya shilingi bilioni 5.1 na miradi hiyo ilionekana kuwa na dosari ndogo ndogo. Aidha, katika miradi hiyo, miradi miwili iliyofuatilia yenye thamani ya milioni 86 ilionekana kuwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa katika kurekebisha mapungufu hayo. Miradi iliyoonekana na mapungufu hayo ni kwamba kuna mradi wa vyumba viwili vya madarasa ya shule ya sekondari Bunambiyu yenye thamani ya shilingi milioni 40. Dosari zilizobainika ni kwamba jengo halikusikimiwa vizuri kwenye kuta pamoja na dari, kopro za madirisha kupinda, madirisha ya aluminium kutokuwekwa vizuri na badala yake kukandikwa kwa simenti nyeupe, kuwepo kwa nyufa kwenye baadhi ya madirisha na mikanda ya bodi kuacha nyufa. Kilichofanyika ni kwamba ofisi iliwashirikisha wajumbe wa Ward C na kushauri namna ya kuboresha mradi ambapo mapungufu yameshafanyiwa kazi.
Fatma Mwange, Shinyanga.